Asadallahu ayyamana wa ayyamakum wa kullu amin wa antum bi alf khair insha Allah. Katika riwaya maarufu ambayo imepokewa ikizungumzia kuzaliwa Amirul Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, riwaya anayezungumzia mtu mmoja anaitwa Yazid ibn Ka'nab. Huyu mtu huyu anasema kwamba bainama ana jalisun ma Abbas, wakati mimi nimekaa pamoja na Abbas ibn Abdul Muttalib, ma baina fariki al-Izza biizai baiti llahi al-haram, wakati tumekaa pembeni ya nyumba takatifu ya Al-Kaaba tunazungumza. Tukiwa katika hali hiyo, iz atat Fatima bintu Asad, muda huo huo akatokezea Fatima ambaye ni mamake Amirul Mu'minin Ali. Msimuliaji anasema kwamba wakanat hamila bi Amirul Mu'minin 9 ashhur, alikuwa ana ujauzito wa miezi 9, yani muda umefika kujifungua. Mama huyu alihisi hana pa kwenda. Anasema msimuliaji, fawakafat biizai albaiti alharam, akasimama pembeni ya nyumba takatifu, akasimama pembeni ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faramat bitarafiha, akanyanyua viganja vyake, binahwi samaa, kuelekeza mbinguni, akanyanyua mikono. Waqalat ay rabbi, akasema maneno haya, ewe Mola wangu, inni mu'minatun bik, hakika mimi nakuamini wewe. Huyu ni Fatima bintu Asad, anasema mimi ninakuamini wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bima jaa bihi min indika rasul, na yale ambayo yamekuja kutoka kwako, yameletwa kutoka kwako na mitume. Wa bikulli nabiyyin min anbiyaik, na kila mtume miongoni mwa mitume wako mimi ninawaamini na yale ambao wamekuja nayo. Wa bikulli kitabin anzaltahu, na kila kitabu ambacho umekiteremsha. Wa inni musaddikatun bikalami jaddi Ibrahim, na mimi ninayaamini maneno ya babu yangu Ibrahim, akimkusudia Ibrahim mtume, naamini maneno yake. Fatima anaendelea na maneno yake, wa innahu bana baitaka alharam, hakika Ibrahim ameijenga nyumba yako tukufu. Wa innahu bana baitaka alharam au bana baitaka alatiq, katika baadhi ya riwaya, naamini kwamba yeye ameijenga nyumba yako takatifu. Kisha anaomba maneno haya, anaomba Mungu sasa, fa as'aluka bihaqi hadha albayt, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nakuomba kwa haki ya nyumba hii. Fa as'aluka bihaqi hadha albayt, nakuomba kutokana na haki na utukufu wa nyumba hii, waman banahu, na yule ambaye ameijenga nyumba hii. Wa bihadha almawludu alladhi fi ahshai, na ninakuomba kwa haki ya hichi kizazi ambacho kimo ndani ya tumbo langu. Wa bihaqi hadha almawlud alladhi fi ahshai alladhi yukallimuni, kiumbe ambacho kinanizungumzisha. Alladhi yukallimuni, kina mama wanatambua kule kwamba Wanapokuwa na ujauzito wanahisi watoto, anakwambia amekaa pembeni, amecheza, amepiga teke, anaona njaa, sijui anafahamu vipi. Kwa hiyo Fatima binti Asad anasema anamzungumzisha, na maana hiyo ndio kuzungumza kwake, alladhi yukallimuni. Kisha anasema wa ana muqinatun, na mimi nina yaqini, naamini, sina shaka, innahu ihda ayatik, huyu mtoto huyu ni moja ya dalili zako. Mtoto nilionaye tumboni ni moja ya viumbe vyako vitakatifu. Innahu ihda ayatik wa dalailik, na moja ya dalili zako, dalili za uwepo wako ewe Mungu, huyu mtoto. Kisha akasema lamma yassarta alayya wiladati, na kuomba ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unifanyie wepesi juu ya uzazi wa mtoto huyu. Fatima akawa yeye amemaliza kazi yake, anasubiria majibu, Mungu atamjibu nini? Msimuliaji anasema baada ya maneno haya ya Fatima binti Asad katika hali hii, anasema kwamba qala Yazid ibn Ka'nab faraaina albaita, tukaiona nyumba Kaaba. Faraaina albaita kad infataha min dhahrihi, tukaiona nyumba inafunguka, tukaiona Kaaba inapasuka. Wadakhalat Fatima fihi, Fatima akaingia ndani ya nyumba ile. Taban miujiza sehemu nyingi tukio hili. Kaaba taban ina mlango, ina ufunguo. Kwa nini akaenda kwenye mlango akaomba ufunguo? Yeye akaenda pembeni nikapasukia pale pale pembeni. Ni moja ya masuala na miujiza ya tukio hili kubwa, na kwa kweli kuzaliwa kwa Amiri al-Mu'minina ni muujiza. Faraaina albaita kad infataha, huyu bwana anasimulia, anasema tukaiona nyumba inapasuka, inafunguka, si kwenye mlango, ni pembeni kwenye ukuta, kwenye moja ya kona. Wale ambao wamepewa taufiki ya kwenda kule, hii athari mpaka leo ipo, na kila jamaa wakijitahidi kupiga rangi nyingine na nini, haiondoki, inarudi ile sehemu iliyopasuka. Anaendelea kusema huyu bwana, wadakhalat Fatima fihi, Fatima akaingia ndani. Waghabat an absarina, akapotea kwenye macho yetu tukawa hatumuoni. Thumma aadat alfatha, muujiza mwingine hapakubaki wazi. Aadat alfatha, ile sehemu iliyofunguka ikarudi kama mwanzo, ikajifunga.